Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hapa ilitokea siku ya jana, ambapo ilikuwa ni siku moja special sana kwa mwanamuziki kutoka WCB anayekwenda kwa jina la Harmonize almaarufu kama Konde Boy. Sasa Konde Boy bwana, siku ya jana ilikuwa ndio siku yake special sana, ambapo kiukweli ilikuwa ni siku ya yeye kuzaliwa, yani ilikuwa ni birthday kwake yeye Harmonize. Sasa Harmonize alichukua nafasi hiyo kwa kuweka picha yake katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika Konde Boy was born today, new age new money, yani new, hapo akaweka emoji ya bag la pesa, and then akaandika tarehe aliyozaliwa kwamba ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Hiyo ndo siku ya Harmonize kuzaliwa. Kwa mujibu wa siku hiyo ya kuzaliwa mwaka 94, ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kwamba Konde Boy Harmonize mpaka leo hii ni kwamba ametimiza miaka 25. Kwa hiyo Konde Boy ana umri wa miaka 25. Sasa kufuatia tukio hilo basi, pia vile vile mtu wa karibu sana wa Harmonize, yani mpenzi wake anayekwenda kwa jina Rasala, ni kwamba ameweka pia video ikimuonyesha Harmonize akiwa amembeba anaendesha baiskeli na Sara akiwa amempakia nyuma. Kisha akaweka caption pale happy birthday, my happy birthday love, akaweka na emoji kama tatu hivi za kopa. Pia vile vile akafuatia na picha nyingine happy birthday again moyo, akaweka na video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko nyumbani kwao, yani kule kijijini Mtwara, kunaitwa Makuru nadhani. Alikuwa nyumbani kwa mama yake, Harmonize akiwa ana enjoy life la enzi hizo, yani kipindi hata bado hajatoboa. Ukiachana na hilo lakini Sara alitanguliza ujumbe mrefu sana katika ukurasa wake wa Instagram, akiwa anamtakia siku njema ambapo ya kuzaliwa, ambapo Harmonize pia alichukua nafasi na kuweka na kujibu ile posti, akaweka emoji ya makopa kopa, kisha akaandika wife. So ni kwamba Sara aliandika kwamba this day my star was born, yani siku ya leo, yani star wangu alizaliwa, yani nyota wangu alizaliwa. I wish you all my best love and my best wishes for your birthday. Ni kwamba nakutakia kila laheri katika siku yako hii ya kuzaliwa. We will be together for another 1,000 birthdays because only me and you knows about how much we love each other. Yani kwamba hapa ameandika kwamba tutakuwa pamoja kwa ajili ya birthday nyingine, maelfu ya birthday nyingine yanayofuata. Yani watakuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi, watasherehekea pamoja birthday nyingine kibao zinazofuata, kwa sababu wao peke yao ndio wanaelewa jinsi gani wanapendana. God bless you Harmonize, Mungu akubariki Harmonize, I love you moyo. Akaweka emoji pale ya keki, Konde Boy Day Fire. So that's what happened. Hicho ndio kitu ambacho kime happen kwa siku ya jana, ni kwamba Harmonize ako throw that's way, labda bonge moja la party labda kwenye boat au namna gani vipi? Hapana, Harmonize alirudi nyumbani kwao Mtwara na akasherekea locally, yani kama enzi hizo, yani jinsi alivyokuwa anaishi pande zile. So kitu ambacho kimenifurahisha kwa upande wangu mimi ni kwamba kumuona Harmonize akiwa amembeba Sara kwenye baiskeli ni kitu fulani hivi amazing sana. Nimependa sana hiyo. Na wewe pia kama una chochote kile ambacho kimekugusa au umependa kupitia birthday ya Harmonize au wewe ni shabiki wa Harmonize, unaweza ukadondosha hapo chini katika comment section kama tu kumtakia happy birthday Harmonize, japokuwa tumechelewa siku moja, lakini it's all good. So that's it. Your boy's out. Usisahau kusubscribe.